Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya kumtakia rehma mjumbe wa daraja mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwakaribisha wapenzi watazamaji kwa kuwasabahi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana kwenye kipindi hiki kinachozungumzia moja kwa moja kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa ni mwezi wa mazazi yake, mwezi wa miladi, tukiwa tuna mgeni rasmi kabisa ambaye atatuendeshea namna ya maisha ya mtume yalivyokuwa na yalivyobashiriwa kwa mitume waliotangulia kabla yake. Basi katika uga huu tutashambulia moja kwa moja kwenye kuangalia ni namna gani mtume amethibiti katika vitabu vya kale. Nimkaribishe shekhe ambaye amekuja na mada hii leo, Shekhe Said Shaban. Kwenu moja kwa moja tumsikilize, tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Karibuni sana wapenzi watazamaji. Naam, Shekhe Saidi, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi.
Naam, shekhe, umekubali jukumu hili la kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeona ni mwafaka sana katika mwezi huu tushughulike moja kwa moja na kumtazama Bwana Mtume, kwa sababu ni mwafaka, ni mwezi ambao yeye alizaliwa na watu wanatarajia haswa watasikia kuhusiana na mjumbe huyu mtukufu huyu na ni namna gani kwa utukufu wake aliweza kusikika kabla ya kuzaliwa.
Naam.
Karibu sana.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya wapenzi watazamaji. Naam, Sheikh Said, kabla leo kwa sababu ndio kwanza tunaanza kipindi hiki, ningependa nikupe muda uweze kuleta ule mukadima, dibaji.
Asante.
Alafu kutokana na hiyo dibaji tutapata mambo ya kuuliza hapo.
Naam.
Kwa hivyo nikuache kwanza utabahari kwenye huo mkadima, alafu tutaendelea. Karibu Naam.
Nashukuru sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Allahumma ati nafsi taqwaha anta waliyuha wa maulaha zakkiha anta khairu man zakkaha. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi bismillahir rahmanir rahim Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ashahidina washakirin. Katika kipengele hichi na katika aya hii tuliyoisoma ni kwamba inaonyesha utambulisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu imeanza na kusema Muhammadun Rasulullah.
Naam.
Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ndo mada yetu iko hapa. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ni vipi? Wale ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini na wale ambao wanamfuata Muhammad wakiwemo maswahaba, wakiwemo waumini, hao hawataki kuchezewa dini yao. Hao ni ashida ala al-kufari, kwa makafiri wenyewe ni ashida, ni wakakamavu, hawataki wachafuliwe dini yao. Lakini ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana, wanapopata matatizo, wanapopata mambo mbalimbali wanahurumiana, hawafanyiani mambo ya ovyo ovyo.
Ndio.
Lakini akasema utawaona Muhammadi na hawa waumini wote kwa ujumla, utawaona hali ya kuwa ni wenye kurukuu, wenye kusujudu, Ni wenye kufanya ibada. Wanataka nini katika ibada hizo? Wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini kuwajua hawa utawajua vipi kwamba hawa ni waumini, hawa ni watu wa Mtume Muhammadi, au huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema kwamba simahum fi ujuhihim min athari sujud,
Sawa sawa.
kwamba katika paji zao za nyuso kuna alama, kuna athari ya sijida.
Aha.
Kuna athari ya nini?
Yes.
Athari ya sijida.
Mm.
Lakini akasema hiyo athari, anasema dhalika mathaluhum fi taurati, huo ni mfano upo katika Taurati, kwamba hiyo athari ya hawa waumini Waislamu ambao athari zao zipo ni athari za sijida, zimeashiriwa katika Taurati, katika kitabu cha Musa imeashiria kwamba mambo haya mkiingia katika vitabu vya kale mnayakuta, mnakuta kwamba waumini wana alama ya sijida katika Biblia.
Ah. Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Sawa.
Si kwamba yameishia katika Qur'ani tu, yapo katika naam.
Aha. Sasa shekhe, wale wasio na sijida sitakuwa mtihani.
Wasio na sijida
Eh.
hapana, hapatakuwa na mtihani, kwa sababu ambao hawana sijida.
Mm.
Hii imeashiriwa kwamba tukiona asilimia ya Waislamu wakiwa na sijida, asili yao ni kwamba ipo hata katika vitabu vya vilivyotangulia kwamba hawa ni wale watu wa nini, watu ambao wa mtume ambao wanafanya ibada za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. Ah, wama. Mhm. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Sasa hizi athari hazijaandikwa katika vitabu vya katika Qur'ani peke yake, kwamba unamuona Muislamu ana alama hapa, watu wakasema oh, bwana huyo labda ni uchawi au ushirikina fulani au vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Ah.
Hapana.
Ah.
Manake kuna baadhi ya ndugu zetu wakiona mtu ana alama labda ni ya sijida kubwa, wasema hao ndio wachawi wakubwa hawa, Waislamu hao wachawi wakubwa, imefikia kiasi hicho.
Ndio, ndio. Eh. Imefika kiwango hicho.
Hapana, tunawaambia hata ndugu zetu, hiyo ipo hata katika Taurati.
Mhm.
Kuna alama hizo katika nini?
Katika tabu.
Katika Taurati, lakini vile vile katika Injili.
Mhm.
Katika Injili vile vile ipo, sio Taurati tu iliyopita kitabu cha zamani cha Musa.
Ndio, ndio.
Hapana, hata katika Injili, Injili ya Isa, Yesu, ipo hizi athari, na mkizihitajia dalili tutawaonyesha katika hivyo vitabu kuna maandiko kwamba hao ndio watu wa kimungu.
Imekuja. Mhm. Sawa sawa.
Sasa mahalu shahidi ni wapi? Ni kwamba tunaambiwa kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Amani. Sawa sawa.
Sasa Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu tunakubali kwa sababu tunaamini Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakuna maneno ya mtu mle.
Ndio.
Tutakuja kuzungumzia mbeleni huko tofauti ya Qur'ani na vitabu vingine ni nini.
Mm. Sawa sawa.
Sasa Qur'ani hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kimeshasema kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tumekubali sisi waumini kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, tutawaridhisha vipi wale ambao hawaamini Qur'ani?
Sawa sawa.
Kuna ambao hawaamini Qur'ani lakini wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutawaaminisha vipi kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Ndio, ndio.
Ndio maana ndugu mtangazaji, uliposema kwamba tuanze na mukadima wa kumtambulisha mtume, nikaona ni bora, ni nzuri zaidi, ili tu wanasema Waarabu al-arshu thumma naqsh.
Ah. Sawa sawa. Aha. Na kingine cha kuongezea hapo ni kwamba kwa sababu mtume ni wa walimwengu na kwa sababu alikuja mwisho kabisa, kwa sababu tukiwa tunafundishwa kuhusu mitume wengine tunaona Isa alikuja kwa wana wa sijui Nazareti, sijui mimi sina wana wa Israeli.
Naam. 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 Naam, naam, wana Israeli. Naam, naam.
Tukija kwa Musa tunaambiwa Musa alikuwa ni wana wa kwa Mayahudi na vitu kama hivyo.
Naam, naam, naam. Mayahudi, asante.
Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa umma mzima, kwa dunia nzima, na ndio maana ikawa ni aula zaidi tuzungumzie kwamba huyu mtume ambaye amekuja kwa ajili ya wote yukoje, ili na hao ambao bado hawajakinaika na utume wajue ni nani.
Alaihi wasallam. Wote, asante. Naam. Asante. Naam. Naam, asante. Sasa tuanze kumwelezea mtume huyu
Mm.
kwa mitume waliotangulia.
Ndio, ndio.
Hapa tumeshamgusia kidogo tu katika Qur'ani, ameshatambulishwa na Mwenyezi Mungu kwamba Muhammadun Rasulullah.
Mm. Rasulullah, ndio.
Sisi tupo tumekubaliana na hilo.
Sasa ili kuwaonyesha ndugu zetu kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ambaye tutakaye kuja kumzungumzia katika mada zinazofuata kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima tuwaelezee katika mitume waliopita walimtambua vipi Mtume Muhammad? Ni yupo Muhammad au ni Waislamu wamejizulia zulia mambo tu? Sikute Waislamu tumetengeneza tengeneza tukaweka kwamba Mtume Muhammad ni mtume, kumbe sio kweli. Sasa tuwaonyeshe kwamba Muhammad ni nani, kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi? Ushahidi uko wapi? Kwanza kabisa tumgusie Nabiyullahi Adamu alayhi salam,
Ambaye amekithiri kwenye vitabu vya kale.
Asante, ambaye amekithiri katika vitabu vya kale, kwa sababu tutakuja kuangalia Adam alivyozungumziwa katika vitabu vyao, haswa katika Torati ya Musa amezungumziwa, hata katika Zaburi ya Daudi amezungumziwa, mpaka katika Injili ya Isa ambaye ni Yesu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Sasa.
Sasa tukiangalia, tutasoma hadithi moja ambayo hadithi hii ni ndefu kidogo, lakini tutajaribu kuipunguza punguza ili tufike mahali shahidi, sehemu ya ushahidi.
Sasa. Ndio, ndio.
Kuna hadithi moja ambayo hadithi hii ni ya Imamu Ridha.
Ndio, ndio.
Imam Ridha ambayo ni mjukuu wa Mtume. Katika ya hadithi hii ilikuwa inazungumzia kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdusalam. Huyu bwana, hadithi nimepokea kutoka kwake kwamba kulikuwa kuna majadiliano, kuna mabwana walikuja wakawa wanamuuliza Imam Ridha kwamba kuhusiana na ule mti aliyokula Adam. Tunaambiwa Adam kuna mti aliyezuiliwa asile katika pepo, lakini akafanya ukaidi akala.
Pepo.
Katika maneno yapo katika Biblia.
Yeah. Ndio, ndio.
Yapo katika Biblia. Tunaambiwa kuna maelezo mengi tu pale Adam akafanyaje akala tunda, lakini aliyomdanganya alikuwa ni Ibilisi, lakini alikuja kwa mfano wa nyoka na vitu kama hivyo. Sasa huyu mjukuu wa Mtume alikuwa bwana huyo anaulizwa kuhusiana na kwamba huu mti ulikuwa ni namna gani aliyokula. Maana yake wanasema mti huu una vitu vingi, mara sijui una ngano ndani yake, mara sijui una tunda hili, mara una zabibu, mara una pera, mara una...
Ndio, ndio.
Sasa mti gani wa namna hiyo una matunda mengi hivyo? Hiyo sio mada yetu. Sasa mwisho wa alipokuwa anaelezea ule mti alizungumza maneno haya Imam Ridha, akasema kwamba wa inna Adama alayhi salam, kwamba Adamu alayhi salam zama alipokirimiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu akafanyaje?
Ndio, ndio.
Akakirimiwa hali ya kwamba alifanywa yeye ni mkubwa mpaka malaika wakamsujudia.
Ndio, ndio.
Baada ya kumsujudia malaika akaingizwa katika pepo, na baada ya kuingizwa katika pepo akawa anakaa kule. Adam alipokuwa kule katika pepo, siku moja akaanza kujihisi katika nafsi yake, akaanza kuongea katika nafsi yake, akasema hal khalaqallahu basharan afdhala minni, kwamba je, hivi Mwenyezi Mungu ameshamuumba kiumbe mbora kuliko mimi?
Ndio, ndio. Aha.
Anaongea katika nafsi yake ya mwenyewe tu.
Aha. Ndio, ndio.
Alafu pale pale akajipa jibu ya mwenyewe kwamba hakuna.
Aha.
Akajipa jibu kwamba hakuna aliyeumbwa bora kushinda mimi, kwa sababu ukiangalia hakuna viumbe bora kama malaika, lakini hao malaika ndo wamefanyaje?
Sasa.
Wamemsujudia. Akiangalia Ibilisi ndo alikuwaga anaitwa baba wa sijida, Alikuwa anafanya ibada sana, lakini ameitwa Ibilisi baada ya kufanyaje? Ya kukhalifu amri ya kumsujudia nani? Yeye Adam.
Ndio, ndio.
Sasa kiumbe gani tena ana ubora zaidi ya yeye? Adam akajiona kwamba yeye ndio yupo juu, akaingia na ufahari.
Sawa sawa.
Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu anajua yanayofichikana na yaliyokuwa dhahiri, yaliyokuwa wazi. Akajua Adam kuna kitu anachokifikiria. Akamuita, akamwambia Adam kwamba nyanyua kichwa chako ewe Adam, fandhur ila saqi la arshi. Kule ni katika pepo, bado yupo, bado hajashuka ardhini. Akamwambia Adam, nyanyua kichwa chako, angalia katika arshi yangu. Ukishaangalia kuna majawabu utapata.
Sawa sawa.
Adamu alayhi salam akanyanyua kichwa chake akaangalia katika arshi Ya Mwenyezi Mungu. Akakuta kuna maneno yameandikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Yameandikwaje? Yameandikwa la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullahi wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam amirul mu'minina.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa Muhammad wa zawjatuhu Fatima sayyidatu nisa'il alamina wal Hasanu wal Husainu sayyida shababi ahli aljanna. Akakuta kuna maneno hayo yameandikwa.
Aha.
Kwa hiyo amekuta maneno ambayo ameshaandikwa, jina la Mwenyezi Mungu limeandikwa, lakini baada ya jina la Mwenyezi Mungu kuna jina la Muhammad, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Adamu ameshapata hayo kwamba kumbe Muhammad ni Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Adamu kipindi hicho alikuwa bado hajamjua Muhammad. Kwa hiyo anaanza kutambulishwa kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo kuna akatambulishwa uongozi wa baada ya Mtume Muhammad watakao kuwa viongozi.
Hata hapo kwenye ile fikra yake, kwenye ile tafakuri aliyozama akijiuliza maswali, inaonekana hapa sasa ndo anajibiwa.
Na Asante. Anajibiwa hapo kwamba angalia hapo kuna Muhammad, ina maana kwamba anataka kumjuza mbora ni nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuendelee kidogo, tutaona anasema vipi.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya kusoma maneno yale, faqala Adamu alayhi salam, Adamu akasema ya Rabbi, man haula, ni nani hawa? Ni wakina nani? Mbona siwaelewi? Adamu hawajui, anataka aelewe majina haya yameandikwa ni wakina nani? Mbona siwatambui hawa mimi?
Sawa sawa.
Najua mambo mengi umenifundisha, wa allama Adam al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam sijui majina yote na nini, kama tulivyozungumza katika visa vya Adam.
Ndio, ndio.
Lakini bwana hawa siwaelewi, hawa ni wakina nani? Faqala azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, haulai min dhurriyatika, hawa ni katika kizazi chako Adam, hawa ni katika kizazi chako.
Sawa sawa.
Wahum khairum minka, lakini hawa ni bora kushinda wewe.
Wewe. Aha.
Naona kwamba Adam na utukufu wako wewe unajiona kwamba ni mbora kushinda nani? Kushinda malaika.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kuna wabora kushinda wewe.
Sawa sawa.
Hawa ni wabora kushinda nani? Kushinda wewe. Lakini hajaishia hapo tu. Akasema wa min jamii khalqi, na ni wabora kuliko viumbe wangu wote. Yaani kila kiumbe unachokiona kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa Muhammad hakina ubora. Muhammad ndo mbora kushinda nani?
Kushinda hivyo viumbe.
Kushinda hivyo viumbe.
Sawa sawa.
Kila chochote kinacho survive, kinachotembea katika wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi, hakina ubora kama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali na hichi kizazi chake alichokitaja.
Sawa sawa.
Adamu anaambiwa sasa. Sasa akafanyaje? Akaambiwa walaulahum, Walaulahum, maneno mazito shekhe haya, kwamba walaulahum ma khalaqtuka wa ma khalaqtu aljannata wan nara, kwamba lau sio hawa Muhammad na hii kizazi chake, sio hawa, nisingekuumba hata wewe Adam bila hawa.
Ndio, ndio. Subhanallah.
Maneno haya ni mazito kwa ndugu zetu ambao wana itikadi mbalimbali, wanaona ni shirki haya, watakutia kwenye shirki.
Kabisa. Ni mazito.
Watakutia kwenye shirki she.
Kwa sababu aseme kwamba hawa ni wabora, hata kama bila wao nisingeumba pepo wala moto.
Mazito. Naam. Wala moto. Ina maana hawa ndo wamesababisha ikaumbwa pepo na nini?
Na moto.
Sasa ukiongea hilo jambo mbele ya mawahabi ni mtihani. Mtihani mkubwa.
Ndio, ndio.
Mtihani mkubwa, wale wanaona umeshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio maneno ya watu tu. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hapo unaweza kutuambia kwamba Imam Ridha wakati anamweleza hii aya
Anamwelezea hadithi al-Qudsi hiyo. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Unaona, sio ya kwake tu ametengeneza Imam Ridha, hapana.
Anamwelezea Mwenyezi Mungu alivyokuwa anazungumza na nani? Na Adam.
Sawa sawa.
Bali akasemaje? Walaulahum ma khalaqtuka wala khalaqtu aljannata wanara. Lakini sio pepo tu na moto, wala samaa wala al-ardha, wala nisingeweza kuumba mbingu wala ardhi bila hawa. Na maana bila Muhammad hakuna dunia, hakuna nini, hakuna chochote. Huyo ndo nani? Huyo ndo Muhammad.
Sawa sawa.
Kuna maneno mazuri ambayo tunapata katika vitabu vya ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, katika kitabu kile cha Wasilati Shafi. Pale tunaposema sisi walaulahum ma khalaqtuka wala khalaqtul jannata wan nara, kwamba laulahum, kwamba si wenyewe, na wana maneno kama haya yanashabiana na haya katika Wasilati Shafi. Wanasema kwamba kuna maneno yanasema bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina. Nasema ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina.
Naam, asante sana.
Naam.
Wacha tuingie mapumziko alafu tutarejea.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji, tunaingia mapumziko mafupi na kisha tutarejea kwa ajili ya mada hizi.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi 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 sallallahu alayhi wa alihi. Ya Rasul Allah ya man fadluhu amma al-anam, ya shafi'a al-khalqi anta al-murtaja yawm az-ziham, anta lil-arwahi tibbun wa shifaa'un lis-siqam, khassaka Allahu ladayhi bidunwi wa maqam, khassaka Allahu ladayhi bidunwi wa maqam. Haythu sallayta bijam'il anbiya fihim imam, واخترقت النور حتى صرت في أعلى مقام. يا رسول الله يا من فضله عم الأنام، يا رسول الله يا من فضله عم الأنام، حيث صليت بجمع الأنبياء فيهم إمام، واخترقت النور حتى صرت في أعلى مقام.
أنت ختم الرسل حقا فيك وجدي قد نما، يا ابن عبد الله.
Naam, wapenzi watazamaji, kama ambavyo tunaendelea kupata vitu kutoka katika maisha ya mtukufu wa viumbe, mtukufu ambaye ameshinda utukufu wa vitu vyote, na Mwenyezi Mungu amemweka kuwa ni mtukufu mbele ya manabii, mtukufu mbele ya mawalii, mtukufu wa kila aina ya kiumbe ambacho tunakijua. Na kutokana na imani yetu dhaifu, baadhi ya watu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio inatusababishia kuwa na imani dhaifu, inatusababishia kuwa na uchache wa namna gani tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tutamtambua vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itatuia rahisi sana kumkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhisi. Basi shekhe wetu anaendelea kutumalizia hichi kisa ambacho ni ametuambia ni hadithi al-Qudsi kutoka Kwa Imamu Ridha alayhi salam ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuelezea pale alipoulizwa hilo swali. Naam, Sheikh Said, hebu tuendelee na hiyo nukta wakati tunaendelea. Karibu sana, karibu sana.
Asante. Sasa tulikuwa tunajaribu kukamilisha na mwishoni tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Adamu alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ubora wa watu hawa ambao ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kizazi chake kile. Akaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu akaelezea kwamba nisingeweza kuumba mbingu, nisingeweza kuumba kila kiumbe, nisingeweza kukuumba hata we Adam. Unaona eh? Lakini baada ya hapo kuna tambihi alimpa, kuna vitu alivyompa.
Ndio.
Yani kama vile khatul ahmar, yani mstari mwekundu, hapo usivuke. Akamwambiaje? Akamwambia kwamba fa iyyaka an tandhura ilaihim biaini lhasadi, kwamba Adam usije ukawaangalia hawa kwa jicho la hasadi, kwa sababu wewe ulikuwa unajiona wewe ni mbora, wewe ndio kushinda kila kitu. Sasa hivi umeshajua kuna wabora kushinda wewe. Sasa usije ukaingiwa na hasadi ukaanza kuwachukia, ukaangalia kwa jicho baya.
Sawa sawa.
Sisi tunaambiwa katika jamii, mtu tunapoishi na jamii na baadhi ya mtu akiona kwamba wewe kuna kitu fulani unacho, anakuangalia vibaya.
Ndio, ndio. Yani wewe unacho na kinakukuza, yeye hana.
Yeye hana. Hata kule shuleni mambo haya yamejiri sehemu nyingi, shule za msingi, za sekondari, za hauza nini, katika maisha ya jamii utamkuta mwenzako ni mwanafunzi, yeye ana perform vizuri katika masomo yake. Mwenzako halali, anaweka miguu kwenye maji shekhe, anapambana. Sasa wewe unalala usiku alafu unataka ufaulu, mwenzako anafaulu, wewe unaanza kumtilia kijicho.
Sawa sawa.
Huyu bwana najidai sio vizuri. Saa nyingine kufanya fanya paka masuala ya ajabu kutaka kumdhuru yule ambaye yuko mbele, yuko juu yako.
Ni kweli.
Unaona? Sasa Adamu akaambiwa usije ukawaangalia hawa kwa jicho la hasadi.
Lakini hata hivyo, hata hivyo kwa sababu mtu ambaye ameambiwa kwamba atatokana na wewe, hii ni fahari kubwa, kwa sababu hebu tutizame mwanao akifanya mambo ambayo anakuzidi wewe, unajisikia hasadi, unajisikia fahari?
Fahari kwamba nimeshakuza.
Kwa hivyo hata Adamu hapa ingawaje anapewa hiyo tahadhari, lakini tahadhari inatujia sisi.
Naam.
Inatujia sisi ambao sio waumini kwamba si mwatizame hawa kwa jicho hili, kwa sababu nyinyi mmezaliwa kwenye namna nyingine na hawa wako kwenye mstari.
Asante. Tusifanye kama mtu ana jambo lake, ana kitu chake, kile kitu ni ukikubali.
Ndio, ndio, sawa sawa.
Wala usikiangalie kwa jicho la hasadi, kumfanya vibaya, huyu bwana hawezi, mara hivi mara vile. Kama ni nafasi yake mwachie ile nafasi yake.
Sawa sawa.
Sasa akaambiwa siwaangalie kwa jicho la hasadi. Kwa sababu gani? Fa ukhrijuka min jiwari, ukiwaangalia kwa jicho la hasadi nitakuondoa katika pepo yangu, katika rehema zangu nitakufukuza. Ukiwaangalia vibaya tu na kuondoa. Sasa jawabu watazamaji wanalo, kwa sababu Adamu aliondolewa. Aliondolewa wapi? Katika pepo. Sasa ina maana alimwangalia kwa jicho la hasadi, akaona bwana sawa, bwana ya Rabbil alamin hivyo hivyo, lakini moyo ukubali. Unaona shekhe, moyo ukubali. Katika mada inaendelea hii ni ndefu, ilikuwa inaelezea kuhusiana mpaka Adam ndo historia ya kumtoa yeye peponi na nini, vitu kama hivyo. Endelea story hiyo kwa watazamaji watafuatilia katika mada zilizopita. Lakini huyu tunamzungumzia Adam ambaye ni baba wa wanadamu wote.
Ndio, ndio.
Sisi katika maisha yetu, ndugu mtangazaji, maisha yetu tuna vigawanyo tunaweza kusema viwili. Kigawanyo cha kwanza ni kigawanyo kinachoamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio.
Na kigawanyo cha pili ni kile ambacho kinasema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, dunia imepatikana sudfa, yani imepatikana tu wanadamu, imetokezea.
Imekuja kwa sadfa.
Asante. Vigawanyo hivi viwili. Sasa tukizungumza kwanza na hichi kigawanyo cha kwanza, ambacho wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wengi katika 100%, 90% nafikiri ya walimwengu wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio.
Asilimia kubwa ni wanaamini katika ya kuamini, lakini wanaamini kuna muumbaji.
Tunatofautiana tu namna ya kuamini, lakini wanaamini. Mm.
Sasa katika hichi kigawanyo ndo kina dini mbalimbali. Kina hawa sijui wa Kristo, kuna Waislamu, sijui kuna Mabudha, sijui kuna makadha, sijui kuna kadha, kuna kadha.
Mayahudi kuna
Lakini ala kuli hali kwamba na wenyewe wanadai katika hizi ni dini ambazo zimetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Sasa tukizungumza na hao wenye dini kwanza, tunawaambia kwamba nyinyi mnaamini kwamba Adamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa.
Hamna mwenye dini ambaye anapinga hili.
Mm.
Hamna mwenye dini ambaye anapinga hili.
Anapinga ile. Sawa sawa.
Na kama mnaamini kwamba Adamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana katika vitabu vyenu kumeandikwa mambo haya. Hawawezi kupinga.
Mm.
Na wakipinga tutawaambia hapana, mnapinga vitu ambavyo vimeandikwa katika vitabu vyenu. Ukisoma katika Torati, katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, yani katika Biblia kitabu cha Mwanzo, Biblia tunasema kwa kukusanya vitu hivi vitatu, Torati, Zaburi na Injili.
Mm. Ndio, ndio.
Katika Biblia, katika vitabu vitatu, soma kile kitabu cha Mwanzo kile.
Mm.
Kitabu cha Mwanzo, mwanzo kabisa ukifungua Biblia kule kitabu cha Mwanzo, Agano la Kale, utakuta historia ya Mwenyezi Mungu kuanza kuumba.
Ndio, ndio.
Fungua kitabu cha Mwanzo 1:25, endelea kusoma 26, 27.
Mm. Ah.
Kitabu cha Mwanzo 1 ukurasa wa 25.
Ndio, ndio.
Anza kusoma pale.
Kwani Biblia zote ziko sawa Shekhe? Maana mpaka ukurasa unataja. Maana Qur'ani ni rahisi ukisema ukurasa fulani.
Zote hapana, ndio zipo huko.
Sasa Biblia hatuna.
Hiyo ni kama aya. Ni kama ile mfano sisi nikitaja katika labda katika surati al-Baqara aya ya 5.
Aha. Ah. Mm. Mm.
Nitasema sura ya kwanza aya ya, si ndio?
Mm. Aya 5 ndio. Eh.
Msahafu mwingine pia itakuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Suratul Baqara itakuwa hiyo ni sura ya kwanza aya ya 5.
Aya ndio, ndio.
Ndivyo hivyo katika Biblia.
Aha.
Kwamba Biblia ndio watatoa kuna hili lingine na hili lingine na hili lingine, lakini inabakia kwamba kitabu cha Mwanzo ndio hicho cha mlango wa kwanza ule.
Aha, aha.
Alafu na mstari ni ule ule 25.
Aha.
Hazijatofautiana kama vitabu vya kielimu kama vile sijui Biharul Anwari, kuna chapa hii, kuna chapa hii, kuna chapa chapa fulani.
Eh. Kuna chapa ya Lebanoni, kuna chapa sijui. Aha.
Hapana, yenyewe imeenda hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Tukisema mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 25, unaenda wanaipata.
Mm.
Kila mtu anaenda anaipata.
Aha, sawa sawa.
Sasa ukiangalia ile Mwanzo 1:25, ukianza kusoma katika Biblia pale, utakutana na maneno ambayo yanasema kwamba Mwenyezi Mungu aliumba nini?
Mm.
Ameumba mtu kwa mfano wake mbele.
Eh.
Ameumba mtu kwa mfano wake, akasema tukafanya mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kinachotambaa ardhini.
Mm. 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 Mm.
Tukamuumba mtu kwa mfano, kwa sura yetu, tukamuumba mume na mke.
Sawa sawa.
Hapo ni uumbaji wa Adamu unaanza kuelezewa.
Mm.
Yaani kwa sura ya Mungu akaumbwa nani?
Mm.
Mwanadamu, lakini sio sura kama wanavyochukulia wenyewe.
Aha. Wanavyoamini. Aha.
Sio sura kwamba Mwenyezi Mungu ana pua na macho na sura ya pua na sisi tuko sio hivyo.
Aha.
Kwa sura yake, yani kwa ile material yake aliyopanga sura hii ndio nitamuumbia. Mimi naweza nikatengeneza nikasema natengeneza kitu au kiti kwa sura fulani, kwa umbile fulani.
Aha. Mm.
Sasa ile shekeli ile Mungu ndo ameichagua mwenyewe.
Mm. Aha, ndio kuna hawa wachoraji tukiwarejea huwa wana kabla hawajakichora kitu, kwa mfano kama wanataka kutengeneza mjengo, kwanza wanauchora kwanza ule, alafu ndo wanaujenga.
Na Asante. Asante ramani ile.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu unamaanisha kwamba anapokusudia tumemuumba kwa sura yetu ni kwamba kwa hii structure ambayo tuliiandaa ndio tunamuumba kwa
Asante, asante. Sio kana kwamba nimejenga nyumba kwa sura yangu, kwa ni mimi si nyumba inafanana.
kwamba mimi kama hivi nilivyo.
Hapana.
Aha, sawa sawa.
Na mabwana ndo wanafikiria hivyo.
Tunashukuru, na hiyo nayo ni point muhimu sana.
Ni sasa sio sura hiyo, tunawaambia wewe ndugu wa Kristo kwamba sio sura Mungu anavyosema sura yetu, sio kwamba Mwenyezi Mungu ana pua, ana uso, ana mdomo, ana masikio.
Aha. Eh.
Ni sura yake, ni design yake. Ni design ya Mungu ndo ameumba hivyo.
Aha.
Sasa anaendelea anasema kwa sura yetu tulimuumba mke na mume.
Mm.
Tulimuumba Adam na Eva. Wenyewe wanasema Eva, lakini katika Biblia hicho kitabu cha Mwanzo walisema Adam na Hawa.
Eh.
Hawa imeandikwa Hawa.
Aha.
Hawa kabisa. Labda itokee masuala ya kubadilisha na vitu kama hivyo, lakini limeandikwa Hawa.
Nakumbuka baadhi ya rafiki zangu wa Kristo, hiyo Hawa wanahitaji hata kwenye maneno yao ya kawaida.
Naam. Naam. Lakini ukilitaja jina nasema wao Waislamu nini, lakini Waislamu vipi wanaandika Biblia?
Lakini ukweli ni kwamba ndio hiyo hiyo Hawa iko.
Ndio Hawa. Sasa katika tunataka kusema kwamba ukiendelea kusoma pale anaelezea kiasi ya kwamba mpaka akaja akamuumba mwanadamu, akamfanya nini, akamuingiza katika pepo, ukiendelea kule akala tunda, inaendelea hiyo mada ndefu.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo inajulisha kwamba mwanadamu ameumbwa na nani? Na Mungu, kwa nadharia vile vile ya Biblia au nadharia ya kitabu cha Mwanzo. Kwa na wenyewe wanaamini nini? Kwamba Adam ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Na kama wanaamini hivyo, huyo Adam ndio anayemtaja nani? Anayemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mwisho wa siku tutakuja kuwalazimisha na wenyewe sasa mfuateni Muhammad, kwa sababu Adam baba yenu amemkubali.
Sawa sawa.
Baba yenu amfanyaje?
Amemkubali.
Amemkubali. Sasa kwa nini nyinyi mumkatae? Kwa nini nyinyi mumkatae huyu mtume wakati amefanyaje? Ameshatajwa na baba yenu na mnamkubali Adam.
Mm.
Lakini tukizungumzia wale watu ambao hawaamini, wale kuna ishkali, maanake wale watu ni mushakikuna ambao wanatia shaka hata kuwepo kwao wenyewe.
Mm.
Mtu anatia shaka hata kwamba mimi nipo duniani au sipo.
Mimi ni mtu ama si mtu.
Au sio mtu.
Ndio, kuna hawa watu wa falsafa hawa, hizi falsafa za kina Aristotle, mpaka imefika pahala kwamba hata uwepo wako inawezekana unaota, inawezekana ni ndoto tu.
Naam. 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 Unatilia kwamba ya Rabbil Alamin hata watoto huenda sio au hii sipo, yani anajichanganya mtu. Kwamba sasa hawa nao wana tatizo lao kwa sababu tunaambia ndio maana wakatutengenezea katika mtangazaji, ukiangalia katika shule za msingi na amini form 1, form 2, form 4 walitutolea historia wakatutengenezea revolution of man, si ndio?
Mtihani sasa. Mm. Mm,
Mabadiliko ya binadamu.
ya binadamu. Eh.
Kuna mabadiliko ya kimungu na kuna mabadiliko ya kiwanadamu wenyewe.
Mm.
Waliweka vigawanyo viwili kama unakumbuka, kwenye form 4 wamesoma au form 3, form nafikiri.
Ndio. Imeanzia shule ya msingi kabisa.
Asante.
Imeanzia shule ya msingi, form 4 imekuja kukamilisha mpaka ikafika pahala kutokana na uongo. Miaka tuliomaliza sisi tulikuwa tumepewa hiari, bwana, ili somo la historia ni hiari yenu kuchagua au kuliacha, wakati zamani ilikuwa ni lazima.
Na. Naam. Unaona kazi hiyo? Mtihani huo ni mtihani.
Mm.
Wakatutengenezea kwamba watutoe katika ile fikira ya kwamba mwanadamu aliumbwa na nani? Na Mungu, ili tutoe fikira ya Mungu.
Aha.
Unaona?
Mm.
Ndio akasema kwamba ile revolution of man, mabadiliko ya mwanadamu, wakasema alitokana na nini? Oh, sijui ametokana sijui na gorila, mara sijui homo sapiens, sijui kadha kadha, mara sijui amekuwa mpaka amesimama, mara akaanza kupekecha moto, moto kawaka na vitu kama hivyo, akabadilika ngozi.
Alitokana na
Lakini mpaka sasa hivi wanadamu wengi wanazaliwa hawabadiliki.
Lakini shekhe, ukweli unajua ni nini?
Naam. Naam.
Wanatulisha sisi matango pori wa Afrika wenyewe, unafikiri wanasoma ile historia.
Asante. Naam.
Kuna maeneo ile imekuwa ni vitabu watu wanaporejea kwenye maktaba, wanapojisomea binafsi ndio wanakutana na vile, lakini sio mtaala wa shule.
Naam. Naam.
Lakini kuja Afrika ikawa ni mtaala.
Hayo ndio tunasema kwamba huu ni unsuria, ule ubaguzi wa rangi walitengeneza watu weupe au wazungu.
Mm. Ndio.
Maanake mabadiliko ni ya mtu mweusi.
Mm.
Inasema mabadiliko ya mtu mweusi.
Ndio, ndio.
Inasema ukisoma katika historia ni mabadiliko ya mtu mweusi. Mtu wa Afrika. Lakini mabadiliko ukifikiria sasa kuna mabadiliko. Sasa utashangaa sasa we ambao unaamini Mungu, kuna Adamu wa watu weupe na kuna Adamu wa watu weusi.
Haiwezekani.
Haiwezekani, Adamu ni yule yule. Sasa yale mabadiliko wakatuambia kwamba mwanadamu alitokana na huyu, alitokana na nyani, kaenda kaenda mpaka akawa mwanadamu.
Mm. Mm.
Wale wanatofautiana na huu mrengo wa kidini.
Sawa sawa.
Lakini wale pia inabidi watumie hata akili zao.
Mm-hmm.
Wakitumia akili zao wakaangalia maandiko ya Mungu, wakaangalia vitu vya Mungu, akili yao lazima atakiri kwamba kuna ambaye amemleta hapa duniani.
Ndio, ndio.
Unaona? Sasa tukimalizia hiki kipengele kwamba tunaona Adam amemtaja Mtume Muhammad, ameelezewa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Kwenye huo mlango wa Mwanzo kwenye Biblia, sio?
Asante, kwenye Biblia imeelezewa na kila kitu, lakini sasa ni jukumu la ndugu zetu sasa.
Mm.
Jukumu la ndugu zetu Waamini kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Said, tumebakiwa na dakika 2, lakini sasa kwenye huu wanaweza wakatusokomeza maswali hawa watu kwamba kwenye huo mlango wa mwanzo katika Biblia jina haswa limetaja au kuna ishara fulani za huyo Muhammad?
Naam. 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 Asante. Jina halijatajwa katika jina la Muhammad moja kwa moja, na katika kama ni kipindi kijacho au nitakuja kueleza sababu kwa nini Muhammad hajatajwa katika Biblia.
Aha.
Kwa nini Uislamu moja kwa moja hujaandikwa katika Biblia?
Ndio.
Kwa nini hivi vitu vyote hivi tutakuja kuelezea sababu iliyopelekea baadhi ya vitu kufichwa.
Mm-hmm.
Maana kuna vitu vimefichwa fichwa.
Ina maana watu waliokuwa wanatengeneza Biblia walikuwa wanatizama mbali sana, walikuwa manake ukiangalia jinsi walivyoibadilisha, kama ni kweli ilibadilika, maana inabidi tuamini wakati mwingine kwamba ilibadilika, kwa sababu hata wenyewe kuna pahala pengine wanasema kwamba wanakubali, tunakubali duniani nzima kwamba isibadilike, kwani Qur'an, yani inaaminika kwamba hata Biblia pia imeguswa, kwamba walikuwa wanatizama kwamba itafika pahala watu wataamini hivi na sisi hapa turekebishe tuweke hivi.
Asante. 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 Naam. Asante. Inabadilika. Naam. Asante. Tuweke hivi ya asante.
Subhanallah.
Sasa kwa hiyo haya tutakuja kuyaeleza baadaye kwamba walishafanya mitego, walishaangalia mbali.
Aha.
Wakaamua kuweka, ndio maana hajatajwa Muhammad kwa jina kabisa moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya majina nini inayaashiria kabisa huyu ni Muhammad, lakini kuna majina ambayo yanaashiria kabisa huyu ni Ali.
Ndio. Anayekusudiwa hapa ni Muhammad. Aha.
Kuna majina yanaashiria sijui huyu ni Hassan na Hussein, kama tulivyozungumza katika mada nyingi kwamba Hassan, Hussein kuhusiana hata vile masuala ya Karbala nini yalishazungumziwa katika Biblia, yapo, lakini inabidi usomaji na upeo kidogo kufumbwa, imekuja kwa mafumbo.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Yani imekuja kwa fumbo. Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata wenyewe pia wanasemaga hivi maandiko ya Mungu, Yesu alikuwa anazungumza kwa mafumbo.
Mm. Sawa sawa.
Unaona?
Sheikh Said, asante sana, tumefika tamati ya kipindi chetu, nikutakie khair mpaka siku nyingine inshallah.
Kwa hiyo hali iko hivyo. Naam. Naam. Inshallah. Shukuru sana.
Naam, wapenzi watazamaji, kama ambavyo tunaendelea kunufaika katika swala zima la maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia vitabu vya kale, kupitia manabii wa kale, kupitia hata viumbe wa kale. Yaani tunaposema viumbe wa kale tunakusudia wale ambao walikuwepo kabla ya Uislamu. Basi niseme tumefikia tamati kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.